Pia Waswahili wanasema hakuna kijiji kisicho na wazee na hakuna kuku mgeni ambaye anakosa kamba mguuni. So wakati sisi tumefika Tanga mjini, tukawa tunashangaa sana right na nini, mataa na nini, magorofa na nini, tukasema hapa tunaenda wapi? Tukampata ustazi mmoja, ustazi mwenye busara zake, akasema wageni zangu, ndugu zangu kutoka Manara TV, sogeni hapa, mimi ni mwenyeji wenu, nitaenda kuwaelekeza kila ambacho mnakitaka hapa. My brother, kama shwari.
Yeah, kama kawaida brother. Shukuru Mungu.
Kwanza mimi nikushukuru kwa ukarimu wako ambao umetuonesha. Tungepotea pale stendi. Unaitwa nani brother?
Mimi naitwa Hussein brother.
Hussein.
Yeah.
Wewe ni mzaliwa wa Tanga.
Mimi mzaliwa wa Tanga.
Hapa tuko wapi?
Hapa tuko Chumbageni.
Chumbageni.
Yeah, Chumbageni Central hapa.
Hapa ndo Chumbageni Center. Ndo center kabisa yani.
Yeah. Ndio Central hapa nini?
Tuna kilomita ngapi kutoka hapa mpaka stendi kwanza ya wilaya ya Pangani? Pia ambacho wanatamani pia kukijua, tukitoka Pangani pale stendi kufika sasa Pangani penyewe sasa kule wilayani, kuna umbali gani?
Umbali upo lakini sio wa vile kutokana na barabara, si unajua barabara kidogo zimekuwa kwa mbovu, lakini umbali upo kiasi. Yeah.
Ushawahi kufika Dar es Salaam?
Dar es Salaam sijai kufika.
Bana, kama angekuwa ameshawahi kufika Dar ningemuuliza unahisi ni distance gani, maybe ni kutoka Mbezi mpaka labda Kariakoo ndio umbali wa kutoka hapa Tanga mjini hadi Pangani, lakini sio kesi. Mwana wetu tunamwamini, lakini
Kwa wenyeji wa Tanga ushaona bwana. Yaani umbali wa Pangani Tanga mjini ni kama hapa na Muheza.
bana noma.
Ni kama hapa na Muheza. Kwa sababu tu ni barabara inakuwa yeah.
Hebu tukadirie hapa sasa, tutie moyo. Kama muda gani hivi unahisi tunakuwa tumefika? Kuanzia sasa saa 3
Kuanzia saa 3 ya kasoro ya. Saa 3 kasoro yani hapo mpaka kwenye kama mida saa 5 hivi mnaweza mkachukua hata masaa mawili hivi.
Bana, muda hautoshi bwanangu, tuondokeni, muda